Mpenzi mtazamaji wa VOP TV, karibu katika Bei na Ramadhani, na leo utakuwa nami mtangazaji wako Sumaiya Simai. Andamana nami kwa kuenda madukani kujua bei halisi ya bidhaa ni zipi, pamoja na twende tukawasikilize wateja wanasemaje ama wanazungumziaje katika suala zima la bei kutoka kipindi cha kawaida na kuingia katika kipindi hiki cha Ramadhani mpaka kuelekea sikukuu ya Idi. Twende nami tukawasikilize wana yepi ya kutuambia. Na mpenzi mtazamaji wa VOP TV, na sasa tumekutana na mteja. Mteja atatuelezea hali halisi ya maduka mengine siku za kawaida yapoje na siku hizi za Ramadhani ama kuelekea Eid al-Fitri yapoje. Hebu tuelezee kwa uchache bei za huko nje zipoje na bei za humo ndani zikoje?
Bei za maduka, mfano maduka ya nguo kwa sasa hivi, kwa kipindi hiki cha sikukuu, maduka baadhi yamepandisha bei. Unakuta wamepandisha kwa mfano 20%, 30%, lakini kuna baadhi ya maduka bei ni kama zile zile tu, sawa sawa na mwanzo.
Kwa hapa ulipokuja leo katika duka hili mwenyewe umekuja kujichagulia abaya yako, unahisi kwa kawaida si mnakuja kununua hapa?
Ndio.
Mnakuja kununua. Sasa kipindi cha nyuma na sasa hivi, je, yeye amewafanyia bei ile ile ama amewapandishia?
Hapana, ametufanyia bei ile ile sawa sawa na mwanzo, kabla ya Ramadhani, kabla ya kuelekea Eid na mwanzo, bei ni sawa sawa.
Unawaambia nini baadhi ya wauza duka?
Nawaambia hata kama ni kipindi cha sikukuu wasiweke bei kubwa sana, waangalie na mazingira, waangalie na uchumi, vitu kama hivyo.
Asante. Haya, tumekwisha kumsikia dada yetu mwanzo alivyotuelezea ni kwamba hapo awali kwa duka hilo alilokuja kutafuta maabaya wamekutana na muuzaji ambaye tuseme kwa kiasi fulani muuzaji aliyeridhika kwa sababu amesema amekutana na muuzaji bei za awali na sasa ni zile zile. Je, wewe na tunaona hapo ushachukua kikoba chako mwenyewe mashallah, kwa ajili ya Eid umejiandaa. Mwenye duka amekuchukuliaje tuseme kwa upande wa bei?
Amenichukulia vizuri kwa kweli, kwa sababu ni bei ambayo tangu mwanzo na sasa hivi nilivyokuja ni bei ile ile, haijapanda, haijazidi, haijapungua, ni the same amount. Hivyo.
Na tukiangalia tunaelekea katika sikukuu. Unajua sikukuu ndo kuna mambo makuu makubwa. Huko chini tumepita ama mumepita mkaona maduka mingi wamepandisha bei. Yeye lakini bei zake bado zipo vile vile. Unamwambia nini huyu muuza duka wa hii bei?
Hiyo ni kama ni inaitwaje, ni kama trick kwenye biashara. Kama yeye ameshapanga kuwa mimi bei zangu zitakuwa hizi hizi, na hivyo ndio inavyotakiwa kuwa. Mtu hautakiwi kubadilika badilika. Ina maana hapo biashara yake yeye ameiset kwenye high standard kuwa mimi nitafanya hivi no matter ni sikukuu au ni sio ya ni kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo hapo mtu huwezi kujua kama anapata faida au hapati faida. Ameweka kiwango chake ni kile kile ambacho hamna mtu atakayekuja kusema mbona unauza bei au mbona umeshi hivyo.
Kwa hiyo una wito gani kwa wafanya biashara wa maduka mengine? Waangalie mfano wa mwenzi wao ama waendelee kupandisha mabei kutokana na kodi zao?
Inabidi wajifunze kutokana na watu wengine. Yaani watu wana ule mfumo wa zamani, sikukuu ikifika lazima waongeze bei. Sasa hivi mambo yamebadilika. Kama kwa sababu najiuliza kwenye gani inapanda bei, ina maana ni vitu vimepanda bei au yani kwa sikukuu haiwezekani. Ni vitu kutokana na sikukuu, watu wana vibe la sikukuu, ndio maana vitu wanapandisha bei, lakini inabidi wabadilike. Hayo ni mambo ya zamani, wawe na mfumo wa kisasa kama dada yetu mwenye hili duka.
Haya, asante. Na mpenzi mtazamaji wa VOP TV, kama tulivyokwisha kuwasikia wanunuzi ni kwamba ni kweli suala la kupandishwa bei katika mwezi huu, hususan katika kipindi hichi cha kuelekea Idi. Tunajua Idi shamra shamra ni nyingi, kwa hiyo kuna baadhi ya wauza maduka wanapandisha bei na hatujajua haswa sababu ni zipi, lakini tukiangalia kuna baadhi yao bei zao ni zile zile, na wao pia hatujajua ni sababu zao ni zipi hasa.
Ila twende tukamtafute muuza duka japo mmoja atutobolee siri ni ipi. Twende nami, usiondoke, baki papo hapo. Na sasa tumefika katika duka la maabaya, twende tukamuulize muuzaji ya haya maabaya anauzaje? Je, yeye naye bei zake ni zile zile ama ameshusha ama amepandisha zaidi? Twende nami tukamsikilize kwa pamoja. Habari yako muuzaji wetu wa mabaya, tunataka kufahamu ni kwamba tunajua kipindi cha nyuma mlikuwa mnauza mabaya kama sasa hivi na kazi zinaendelea.
Nzuri. Ndio.
Tunataka tuelewe haswa bei zako kipindi cha nyuma kabla ya Ramadhani na sasa hivi tupo katika mfungo tunaelekea Idi, bei zako zinasemaje?
Kwa mimi bei zangu ziko pale pale, sio siku za kawaida wala siku za Ramadhani wala za Idi. Bei zangu za nauza mabaibui, bei zangu ndio hiyo hiyo wanayojua, shilingi 100,000 tu, sio tofauti na watu wengine.
Wengine
Watu wengine bei zao ni zaidi ya hapo, lakini yangu mie kuja kawaida napata kwa bei hiyo hiyo, na kwa tunauza kwa jumla na rejareja pia.
na kwa baadhi ya wengine tunajua suala hili la kumetokea wenzetu huko nchi za nje, tunajua wanachukua mabaya nje ya nchi, na mwingine anakwambia mimi napandisha bei kutokana na usafiri labda, au huko nje wenzetu ndo wamepata hivyo vita, wao wanakwambia kwamba sisi tunapandisha bei kutokana na usafiri shida sasa hivi au hivi.
Ndio.
Sasa wewe suala lako unasema ni kwamba kawaida bei ni zile zile na sasa hivi bei ni zile zile. Je, wewe huna shida ya usafiri au una private jet?
Hapana, kwa sababu inategemea. Kawaida kuna changamoto kwenye biashara.
Ndio
Ikiwa sisi tunapandisha bei na wanunuzi washatuzoea sisi bei yetu ni hiyo hiyo moja, kwa hiyo hapo itakuwa ni mtihani kwa wanunuzi wetu, kwa sababu sie wanajua watu wengi tu kama sie tunauza abaya kwa shilingi 100,000, alafu baadaye tuje tuwapandishie, hiyo ni shida. Kwa hiyo tukitokea hitilafu kama hiyo, tunajua tuitatue vipi ili na wateja wetu tupate nguvu ya kusapoti zaidi.
bwana, tumemsikiliza yeye anasema duka lake abaya ni shilingi 100,000 only, ikiwa kawaida, ikiwa kipindi hichi. Yeye mashallah mwenzetu amesema anajua jinsi gani ya kujimanage, kwamba katika suala la usafiri anajua ni vipi, ni kiasi gani anatoa senti na mteja wake ni kiasi gani anaweza kumhurumia. Kwa hiyo yeye mwenzetu mashallah yuko vile vile. Twende tukawasikilize wauzaji wengine katika kipindi hichi wakoje bei zao. Na sasa twende tukamsikilize muuzaji wa vipodozi kwa upande wake, na yeye ana yepi ya kutuambia kuhusiana na hili suala la bei. Je, yeye bei zake still ziko vile vile ama amepandisha? Karibu, una yapi ya kutuambia?
Haya, mimi kwa upande wangu kuhusiana na bei, kama hapa tuna vipodozi, tuna nguo za kike na za kiume, cha kwanza. Alafu sie bei zetu zimepanda kwa hiki kipindi cha Ramadhani, kwa sababu kipindi cha kawaida tulikuwa tunaleta nini nguo hapa na bei zetu ni zile zile, lakini kipindi hiki cha Ramadhani bei imepanda kidogo kutokana kwa usafiri.
Na vipi mwitikio wa wateja katika suala zima la kupandisha bei? Mteja anajua kawaida nikienda pale pengine body spray nakuta yara na shilingi 5,000.
Ndio.
Leo hii anakuja anamwambia shilingi 7,000. Je, kwa upande wa wateja wanachukua ama wanageuza?
Kuna wateja wengine ndio hivyo hivyo wanaondoka zao, lakini kuna wateja wengine wanapenda vitu vizuri na bora. Sasa utakuta mteja anakuja anauliza body spray kiasi gani, ukamwambia ya 10,000. Mbona imepanda sana? Atasema ule mteja, mbona imepanda sana body spray? Mimi nilikuja hapa 5,000, atasema. Lakini kuna wengine atakuja ukimwambia body spray 10,000 atasema kidogo, kwa nini imepanda? Akamwambia hii ni bora zaidi, hii ni bora, alafu na shida za usafirishaji mzigo.
Na kuna baadhi ya wenzenu wauzaji maduka mbalimbali tumeangalia, wao wanasema still bei zao ziko vile vile. Unahisi wao ni sababu zipi zinazopelekea bei zikazidi?
Hapo kiukweli siwezi kujua kwa sababu mimi nakuwa niko humu dukani kwangu, siwezi kufuatilia duka la wengine.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyokwisha kumsikia, yeye anasema dukani kwake anapandisha bei, lakini still wateja wake wanakitaka kitu chake kile kile kutokana na quality yake. Mteja siku zote aliyekuwa bora haangalii quantity, isipokuwa anaangalia quality yake. Twende tukamsikilize muuzaji mwingine ana lipi la kutuambia. Na mpenzi mtazamaji, na sasa tumekutana na mdada huyu, mwanamke mwenzangu, nataka kidogo na yeye atugusie katika suala hili la biashara katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hapo awali inaendaje na sasa hivi inaendaje? Tuambie kwa ufupi tu, kutokana na bidhaa zako hizi zilizokuwepo dukani, wateja wako wana mwitikio gani hasa?
Kwa sasa biashara ya sasa hivi na biashara ya zamani kuna utofauti. Tulivyokuwa na mauzo ya mwaka jana na mwaka huu ni tofauti sana. Sasa hivi wateja tunaona hawapo, sijui ndio hawana pesa au kwa sababu gani, lakini biashara kidogo kwetu sisi imekuwa ime lose. Yaani biashara kidogo ni mtihani, wateja hawapo, lakini pamoja na kwamba wateja hawapo, muda mwingine unaona wateja wanakuja, lakini wakipita tu wale manispaa hao wanakimbia. Yaani kwa kipindi cha nyuma, siku mbili, jana na juzi, watu walijaa hapa, tukasema leo tutafanya biashara, alhamdulillah. Lakini baada ya kupita tu wale, basi biashara imepotea, wateja wameondoka. Kwa tulikaa ile siku sisi hatukufanya biashara juzi, jana hatukufanya biashara vizuri, leo kidogo kumeanza kuchangamka,
Kwa hiyo unachozungumzia ama unachomaanisha ni kwamba wateja walikuwa wana hofu.
kwamba wateja wapo wanakuja, lakini wateja wana hofu, yani kama wanawatisha.
Sasa kwa mtizamo wako, wale manispaa labda huwa wanataka kitu gani?
Kwa hiyo manispaa hawajatueleza kitu wanachokitaka mpaka sasa hivi, kwa sababu sisi tuko kwenye maduka tunafanya biashara, na walioko nje pembeni wao wanasema kwamba waachiwe njia, njia ipo, wateja wanapita, na pembeni watu wanafanya biashara, hakuna vurugu, hakuna tafurani yoyote. Sasa waseme wao wanataka kitu gani, kwa sababu sisi hatujui wao wanataka kitu gani. Kama wako kwenye maduka kodi wanalipa, kila kitu kiko sawa, na wale kule wamekaa kwa mpangilio mzuri, hakuna vurugu. Kwa hiyo hatujajua wanataka kitu gani, maana wanapokuja hivi kupita na kutoka wanatufukuzia wateja, wateja wanaogopa. Yaani mpaka kuna watu wanapiga simu sasa wanakuambia mimi mjini siwezi kuja, kuna mazombi wanatisha, wakija huko sijui wana mbwa, yani vitu kama hivyo. Yaani mpaka mteja anakupigia anakuambia kuna watu wamejifunika sura wanatisha, wana mbwa, hatuwezi kuja. Kwa hiyo kusema kweli biashara ni ngumu, wanatufukuzia wateja. Kama kuna kitu cha kutusaidia serikali tusaidie, ili hawa watu wapungue kupita pita humu kutishatisha wateja. Wanatakiwa wakae kwenye nafasi zao, wasimamie kazi zao vizuri, sio watishie tishie wateja. Bei zetu ni za kawaida, bei zetu za mwaka jana ndo zile zile za mwaka juzi, miaka yote bei zetu hazijapanda. Bei ziko vizuri, pamoja na changamoto kwamba bidhaa haziji, watu wamesafiri wamekwama na mizigo, lakini ambayo tumeipata bei ndo ziko vile vile, hakuna bei ambayo imefidiwa kwamba kwa tatizo la kwamba mizigo mingine haijaja. Kwa hiyo tunawaomba wateja waje, bei zetu ni nafuu, bei zetu ni za kawaida, hakuna kupanda bei, wasitishike na kwamba kuna tatizo la watu wamekwama mizigo yao huko haijapata kutoka au kuna watu hawajapata kurudi, bei zipo. Kwa hiyo wateja waje, tunawakaribisha, bei zetu za kawaida sana. Karibuni.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa VOP TV, kama tulivyokwisha kuwasikiliza wauzaji pamoja na wanunuzi. Kwa upande huu, baadhi yao walio wengi ni kwamba wanasema bei zao bado ni zile, ila baadhi ni wachache sana bei zao kidogo zilizopanda kidogo. Kwa hiyo tunawaita wateja muje muangalie na huku, sio tu muishie kule, muje huku, bei bado ziko vile vile na bei zao ni kitonga. Ulikuwa nami mtangazaji wako Sumaiya Simai wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.